Wameleta watu 113 na katiba na sheria wameleta watu 111. Chukua nafasi hii kutoa rai kwa viongozi wengine wa wizara kutii maelekezo ya Mheshimiwa Rais aliyoyasema wakati ule alipokutana na wanamichezo. Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo mahususi kwa waziri wa michezo kwamba michezo hii isimamiwe kwa nguvu zote. Kwa maneno mengine, tusiichukulie poa. Kila mtu atimize wajibu wake kuleta watumishi kwenye michezo hii. Kwa namna ya pekee nitoe pongezi nyingi na shukrani nyingi kwa wenyeji wetu mkoa wa Mwanza chini ya mkuu wa mkoa Mheshimiwa Said Mohamed Mtanda na wananchi wote wa mkoa wa Mwanza kwa kukubali kuwa wenyeji wa mashindano haya. Na kwa kweli nataka niseme mimi nimekuwa nikija kwenye matukio kama haya ya mwaka huu, mmetia fora, yamekuwa ya maana sana, kuanzia maandamano. Jamani, miaka ile nilikuwa naangalia hata zile tracksuit ukiangalia unajua hizi za mwaka wa juzi wamerudia. Walau mwaka huu ukiziona mpya, kama ni za mwaka wa juzi basi zimefuliwa vizuri sana. Hongereni sana, mmeyaratibu haya mambo, yameonekana vizuri na mmeipamba Mwanza imeonekana. Sasa mkuu wa mkoa alijaribu kufanya tathmini yake wakati wa maandamano. Yeye akavutiwa na jezi nyekundu na yenye weupe. Hilo kwangu si muhimu. Mimi kilichonifurahisha zaidi, nilikuwa naangalia wanaopita mbele yetu kuandamana. Hivi ni wepi ambao kwenye taasisi yao au wizara yao kwa kuangalia tu naona wameridhika. Nikaona Wizara ya Uvuvi kila aliyepita mambo si haba. Na nadhani kama kuna mmoja aliyeshawishi tulete Mwanza mashindano haya ni Wizara ya Uvuvi. Maana walijua hapa kuna sato. Nilikuwa najaribu kuangalia aliyekuwa na wachagua, sijui alitumia kigezo gani, maana kila mmoja hajafanya mazoezi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo tukiwa kwenye ufunguzi wa shughuli hii, niwashukuru sana kwa maandalizi, mapokezi na huduma zote mnazoendelea kuzitoa wenyeji wetu. Kwa kweli shughuli hii imefana sana. Na sasa kwa sababu mmekuja hapa asubuhi, tuseme jana, wakati natoka Geita, tulikuwa na mgombea mwenza alikuwa Geita, amemaliza jana mikutano yake ya kampeni, ameenda mkoa wa Kagera. Basi nikamjulisha Mheshimiwa Rais kwamba nitaondoka kwenye msafara wa kampeni ili nije nifungue mashindano haya. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliniambia na kunielekeza niwafikishieni salamu zake za upendo, na ameniambia angetamani kuona michezo hii inakuwa tena inakuwa kwa kiwango ambacho mataifa mengine yaje kujifunza kwetu. Mheshimiwa Rais anawapenda sana watumishi wa umma, anapenda sana wafanyakazi, angependa kuona afya zenu zinaimarika kila wakati na mnaongeza tija mahali pa kazi ili tuweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa Rais ameniambia kila mnalohitaji wakati wowote, yeye na wasaidizi wake tukiwemo sisi, atatoa kila aina ya maelekezo na ushirikiano kufanya Shimiwi iweze kufanikiwa. Kazi yenu ni kuifanya Shimiwi iwe bora, iwe ambayo imeboreshwa zaidi, lisiwe jambo la watu kukutanika na kutawanyika. Pokeeni vile vile salamu nyingi kutoka kwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Dr. Emmanuel, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, mgombea mwenza wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye jana wakati namwambia nakuja hapa akielekea Kagera, na yeye alinituma salamu nyingi za upendo kwenu. Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mwana michezo kindakindaki, anawasalimieni sana na anawatakieni kila laheri kwenye mashindano yenu. Viongozi wetu hawa wote, nataka niwahakikishieni, mimi nikiwa msaidizi wao, wanawapenda, wanathamini sana huduma mnazozitoa kwa wananchi na wanawatakieni kila laheri mnapoendelea kufanya michezo hii hapa Mwanza. Sasa naomba niwakumbushe kuzingatia masuala muhimu mnaposhiriki katika michezo hii. Masuala mengine ambayo ni muhimu, naomba nieleze machache tu kama yafuatayo. Jambo la kwanza, uchunguzi wa afya zetu. Hii inahusisha vipimo vyote muhimu ikiwemo vipimo vya moyo, damu na viungo vyote vya mwili ili kuhakikisha hali ya usalama wa afya zetu kabla ya kushiriki michezo. Na katika hili niwaombe tena Shimiwi muendelee kushirikiana na taasisi za afya nchini ili muweze kuwa mfano sahihi na madhubuti Wa kuiga katika kusimamia afya za wanamichezo. Jambo la pili, michezo ya awali na mbinu nyingine mbalimbali ili kujenga uimara wa kimwili kupitia michezo kama vile kukimbia, mazoezi ya nguvu na mazoezi mengine. Haya yote yatafanya afya zetu ziendelee kuwa imara. Na jambo la tatu ni kuiandaa akili ili kukabiliana na michezo na mashindano kwa ujumla. Wataalamu husema mafanikio huanza katika fikra kabla ya vitendo vyenyewe. Yeyote aliyekuja kwenye michezo hii aiandae akili yake kwa michezo. Maana wako wengine wamekuja hapa hawajajiandaa kwa michezo, wamekuja kuangalia kasoro gani zipo ili wawalaumu waandaaji. Hao tuendelee kuwaombea polepole, Mungu abadilishe mioyo yao wahudhurie michezo hii. Ndugu wana michezo, tunafahamu kwamba michezo si tu burudani pekee, bali michezo ni ajira, michezo ni nyenzo ya kulinda afya yetu, na michezo ni umoja. Takwimu zinaonyesha kuwa tasnia ya burudani hapa Tanzania inaendelea kukua kwa kasi kubwa na kuchangia kwa sehemu kubwa kwenye pato la taifa na kuongeza ajira kwa vijana wetu. Kwa mwaka 2022/23 sekta hii imekuwa kwa asilimia 15 na mwaka 2023/24 sekta hii imekuwa kwa asilimia 18. Ukuaji huu bila shaka Shimiwi itakuwa na mchango wake, na kwa kweli haiwezi kupuuzwa kwa namna yoyote. Sisi sote tumeshuhudia kuwa uwepo wa watumishi zaidi ya 3,000 hapa jijini Mwanza utasaidia kutengeneza ajira na kuchangia mzunguko wa fedha kwenye mji wa Mwanza. Na waomba viongozi mweke mikakati ya kushakua manufaa haya yanayogusa wananchi wa Mwanza na Watanzania katika maeneo yote kwa maslahi mapana ya taifa letu na vijana wetu. Ndugu wana michezo, nikiwa naelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba niwashukuru tena kwa kunipa fursa hii kujumuika nanyi siku ya leo nikiwa mgeni rasmi. Kwa kweli nimefarijika sana. Kwa muda toka tumeanza kampeni, maneno yanayozungumzwa kwenye kinywa changu ni kura, uchaguzi, kujitokeza, kampeni na maneno yanayofanana na hayo. Toka kumekucha sijazungumza kura wala kampeni. Mmenibadilishia santuri ya muziki. Nawashukuru sana. Nimeburudika kwa kuona maandamano yalivyokuwa yanapita, lakini tuwapongeze sana brass band ambao wametuongozea maandamano haya. Hawakuchoka toka mwanzo hata mwisho wa maandamano haya. Niwaombe wana michezo wote tujenge fikra ya kupendana, tusijenge fikra ya kuchukiana baina yetu. Sisi wote ni watumishi, sisi wote ni kundi moja lenye wajibu mmoja wa kutoa huduma kwa Watanzania, mmoja kuboresha maisha yao, kuwaondolea umaskini, lakini muhimu zaidi kukuza uchumi wa nchi yetu na kuiendeleza nchi yetu. Tuna nchi moja tu ya kujenga, Tanzania, na wale wenye wajibu mkubwa wa kuijenga ni ninyi, kundi la watumishi wa umma. Niwaombe na niwasihi sana, wakati wote mbuni mbinu mbalimbali za kuongeza tija mahali pa kazi. Wakati mnacheza, kumbukeni vile vile kujadiliana, kubadilishana uzoefu wa mbinu gani mnazifanya kutoka taasisi moja hadi nyingine ili kufanikisha ama kuwa na tija mahali pa kazi. Tunapokuwa katika mashindano haya, tushindane kwa nidhamu, tushindane kwa heshima, tushindane kwa upendo, wala si kwa chuki. Lakini nidhamu, kuwaheshimu viongozi wetu tulionao. Inawezekana wewe unajua zaidi kuliko wao, lakini kubali kwa wakati huu wao ndio viongozi, tuwasikilize wao katika maelekezo yao. Utakapokuwa unacheza, fanya kazi moja ya kucheza, mwache refari na yeye afanye kazi ya kuchezesha. Ikitokea wewe unataka ucheze, wewe ndio uwe kibendera, wewe ndio uwe refari, utafanya michezo iwe migumu na matokeo yake kunaweza kuwa na vurugu. Tufuate na kuzingatia taratibu zote za michezo tunapokuwa uwanjani. Tuwaheshimu waamuzi, na ikibidi kuzungumza nao, tuzungumze nao kwa nidhamu, huku tukijua kuwa nao ni binadamu, wanapewa mamlaka yote wakiwa uwanjani. Kuna wakati ukimuudhi, pamoja na sheria zilizopo, kadi nyekundu inaweza kukuhusu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba vile vile waamuzi wote, tendeni haki wakati wote wa michezo. Anayestahili adhabu apate adhabu, anayestahili kuonywa aonywe, lakini pale panapostahili jambo zuri, basi wana michezo hawa watiwe moyo. Ikiwa timu moja imeshinda, tujue kuwa tutakuwa tumeshinda wote. Msivunjiane heshima wala msifanye kazi kwa jazba. Kipindi hiki cha wiki mbili na zaidi mtakazokuwa hapa, iwafanye muwe marafiki zaidi na mtengeneze network, ili hiyo network muitumie baadaye wakati mtakapokuwa kwenye majukumu yenu. Amezungumza katibu mkuu hapa, jitahidi upate walau rafiki mmoja mpya. Na mimi nataka niwasisitize, tafuta rafiki mmoja mpya kwa kubadilishana namba za simu.
Ili baadaye huwezi kujua kesho mtakutana wapi, maana watu ni wale wale. Naomba vile vile nikiwa mwishoni mwa hotuba yangu, niwapeni pole na salamu za rambirambi kwa wachezaji na viongozi wa Hazina Sports Club, Ujenzi Sports Club, Ras Kagera kwa msiba mkubwa uliotokea kwa kuondokewa na wanamichezo wenzetu baada ya michezo ya mwaka jana. Marehemu Emmanuel Chilumba wa Hazina alitutoka, Julius Mwashambwa kutoka Ujenzi alitutoka, na Bi Angel Kajagi Rasi Kagera naye alitutoka. Tuwaombee marehemu hawa ili Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi, na sisi wote tutaendelea kuwakumbuka kwa michango yao kwenye Shimiwi. Niwashukuru sana wadau wote walioshirikiana na Shimiwi kufanikia michezo hii mwaka huu hapa jijini Mwanza. Benki NMB, Osha na Smart Sports, yani wauzaji wa michezo, vifaa vya michezo, pamoja na Mo Dewji Foundation kwa michango yao walioitoa ili kufanikisha michezo hii. Nawashukuru sana na tunathamini sana mchango wenu, na kwa niaba ya serikali tunaomba na wengine mjitokeze muweze kudhamini michezo hii. Na nataka niwahakikishie kuwa michezo hii kwa namna inavyosimamiwa, mimi sina mashaka itakuwa na itakuwa na itaendelea kuwa mikubwa zaidi hapa nchini. Sasa nisiwezi kutoka hapa bila kuzungumza kauli mbiu yenu mnayosema michezo ya watumishi kuongeza tija kazini, tujitokeze kushiriki uchaguzi mkuu tarehe 29 Oktoba 25 kwa amani na utulivu, na kazi iendelee. Hivyo sisi wana michezo na familia zetu na ndugu zetu na marafiki zetu tuhimizane wote kushiriki kwa amani katika zoezi la kusikiliza kampeni za wagombea. Wakati wa kupiga kura tujitokeze twende tukapige kura. Niwaombe kila mmoja wetu atumie haki yake ya kikatiba kwenda kuwasikiliza wagombea, lakini muhimu zaidi kujitokeza kwenda kupiga kura. Kazi yenu mlionayo hapa leo mnapokuwa kwenye jambo hili, basi mkumbushane na umuhimu wa kwenda kupiga kura wakati wa uchaguzi huu tuliokuwa nao. Sasa nimesema mengi, na leo sio siku ya hotuba. Kwa kweli leo ni siku ya kufungua tu. Ningetamani niwaache muendelee kuburudika, maana watu wamejiandaa ndani ya miili yao, wanatokota, wamejiandaa kushinda. Nimesema mengi nisije nikawachosha, na kwa sababu mvua imeacha, imetupa nafasi tuendelee na michezo, na mimi nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa kusema kuwa mashindano haya ya Shimiwi ya mwaka 2025 nimeyafungua rasmi leo tarehe 7 Septemba 2025 hapa jijini Mwanza, na asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.
Naomba tusimame tushangilie kampea.